Mstari wetu wa ufunguo ni Matendo 1 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu. Hilo ni jambo moja. Mstari huu ndio unaogawa kitabu hiki, unakigawa makundi matatu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, jambo moja. Sasa hapo sitaki kukuambia andika, nimesema uwajibike kwenye nafasi yako. Maana nikianza kukwambia andika, dakika 5 zangu unanilia. Katika Uyahudi wote na Samaria, jambo la pili. Kwa hiyo la pili, Uyahudi na Samaria. La tatu, hata mwisho wa nchi. Tutayatafsiri haya mambo yote, utayaelewa. Haleluya. Sasa ninaomba tukigawe. Baada ya kusoma andiko letu kuu, twende sasa kugawa kitabu hiki, tukitazame kitabu cha Matendo kwa undani. Maana mwingine akisikia mchungaji ana dakika 15 basi anajua atapiga tu bra. Naomba uandike moja. Kabla hatujakigawa, tuanze na utangulizi. Utangulizi tutaenda na jambo linaloitwa takwimu za kitabu. Takwimu za kitabu maana yake tuangalie mwandishi ni nani, tuangalie kimeandikwa lini na kwa nini kimeandikwa. Baada ya hapo tunakigawa na tunapata ujumbe mkuu kama hitimisho, tunamaliza agenda. Tuseme ameni kama tunaelewa. Sasa kwenye takwimu za kitabu, kitabu cha Matendo, naomba niende kwenye takwimu. Takwimu za kitabu cha Matendo. Kitabu ni cha pili kuandikwa na Dr. Luka. Yeye ndiye mwandishi. Kina sura 28, kina mistari 1007. Kama huwezi kuandika rekodi, utaenda uandike baadaye, au utaingia Pentekoste TV. Hii hapa ni TV. Ukiandika Pentekoste TV utaona picha yangu na mafundisho yote. Zipo klipu zaidi ya 100. Utajifunza mambo mengi sana. Nimechambua sana Biblia kwa kina. Mistari 1007, kina maswali 75. Kitabu hiki ni cha 44 katika mtiririko wa vitabu 66 vya Biblia. Ni kitabu cha 5 katika orodha ya vitabu vya Agano Jipya. Tuseme amen. Mwandishi ni nani? Dr. Luka, tabibu huyu ambaye alikuwa mwanafunzi bora wa Mtume Paulo. Mtume Paulo alipopita kwenye nyakati ngumu, huduma yake ilitegemezwa sana na huyu Daktari Luka. Alikuwa ni daktari kitaaluma. Tumeelewa vizuri? Hizo ndizo takwimu za kitabu kwa kifupi. Twende mgawanyo wa kitabu. Tunapoanza kukigawa, tutatumia migawanyo aina tatu. Mgawanyo wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kitabu cha Matendo ya Mitume unaweza ukakigawa Kwa kutumia mstari huu wa ufunguo ukakigawa kwa kutumia viongozi wakuu wa kanisa hili la kwanza. Sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume mpaka sura ya 12 ni mgawanyo aina ya kwanza, mgawanyo mmoja. Kiongozi hapo ni nani? Petro. Hapo nimeanza kukigawa kwa kutumia viongozi wakuu. Mnisikilize vizuri. Sura ya kwanza mpaka ya 12, kiongozi ni nani hapo? Unamuona Petro hapo ndiye anayeliongoza kanisa. Wapo akina Stefano, wapo akina Yakobo, lakini kiongozi mkuu ni nani? Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo ndiye kiongozi mkuu. Sura ya kwanza mpaka ya 12. Ya 13 mpaka sura ya 28 ya mwisho, kiongozi mkuu ni Paulo mtume. Huo ndio mgawanyo wa kwanza wa kukielewa kitabu cha Matendo. Kwa hiyo unapoanza kukisoma kitabu hiki kwa kuelewa hiyo migawanyo, inakupa wepesi kukielewa. Tunakigawa kwa kutumia maneno ya mstari wa ufunguo. Maneno ya mstari wa ufunguo yapo matatu. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Huo ni mgawanyo wa kwanza, kwamba kanisa lipo Yerusalemu mwaka wa 30 mpaka 35. Miaka mitano kanisa lipo wapi? Yerusalemu. Nataka nisikie sauti yako. Miaka mitano kanisa liko wapi? Safi sana. Sasa hiyo miaka mitano ni sura ya ngapi mpaka ya ngapi? Mabadiliko tena yanatokea kwa sababu huu ni mgawanyo wa pili. Unapotaka kukielewa kitabu cha Matendo, na ndivyo inavyotakiwa utaratibu wa kukielewa kitabu ili ukisome, ndivyo inavyotakiwa kwamba kabla hujaisoma Biblia lazima kwanza uigawe. Maana ujumbe wa sura ya kwanza mpaka ya 7 ya Matendo ni tofauti na ujumbe wa sura ya 8 mpaka ya 12. Vinatofautiana. Hata wewe pale nyumbani hauna vyombo aina moja, na wengine kitanda kile tu anacholalia leo mara akigeuzie huku, kesho akigeuzie huku. Anaonaga mama anavyokigeuza. Maana mtu mwingine anasema, babu, ulikuja kitandani kwangu ukaona mimi ninavyogeuza, hata mimi mke wangu huwa anageuza. Maana anashangaa leo mara amekigeuzia huku, na natoka nikirudi nakuta kiko saidi. Kwa ndivyo kitabu au vitabu au Biblia unapoisoma lazima uielewe hivyo. Kwa huu ni mgawanyo wa kwanza. Kanisa lipo Yerusalemu, sura ya kwanza mpaka ya 7, miaka mitano, mwaka wa 30 BK mpaka 35 BK. Neno BK kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kulisikia linatafsiri kwamba baada ya. Kwa nini baada ya Kristo tuna kalenda aina mbili na zote zinafanya kazi? Tuna kalenda kabla ya Kristo, kwamba unaanzia moja hapa, 2, 3, 4, 5, tunasema hasi. Hizo ni herufi hasi, kwamba 1 hasi, 2 hasi, 3 hasi, 4 mpaka kwenye maelfu. Hiyo ni kalenda kabla ya Yesu, ilianzia kwenye maelfu kuja kwenye ndogo. Kalenda baada ya Yesu ndiyo tunayoitumia sasa, ilianzia kwenye 1 mpaka leo 2025. Sasa ilipofika mwaka wa 4, kutoka kwenye maelfu maelfu maelfu, ikaja mamia mamia mamia, ikaja makumi, ikaja 9, 8, 7, 6, 5, 4, Kuja kwenye zero ili ianze moja mpaka leo. Yesu akazaliwa hapa mwaka wa 4 tarehe 17 mwezi Kislev. Kwa nini mtu mwingine anasema hiyo tarehe imeandikwa wapi kwenye Biblia? Kuna mambo kwenye Biblia hayapo, lakini yapo kwenye historia ya lugha zilizotumika kuandika lugha ya Kiyahudi. Haleluya! Hata wewe ukitaka kuelezea vizuri watu wakuelewe, lazima utaje historia yako. Waingereza wanasema if you don't know your history, you don't know yourself. Waswahili Wagogo wanasema kwamba kama hujui historia yako hujijui mwenyewe. Kivipi? Nikitaka hapa kujitambulisha lazima niseme mimi naitwa Amos. Amos nani? Fulani. Fulani nani? Hiyo sio historia. Ni historia hiyo. Hata ukirudi kwenye hesabu, kila somo tunalosoma, yale masomo yote 9 tunayosoma sekondari, wengine wanasoma 11, wengine 15, yote yana historia. Physics ina historia, hesabu ina historia. Unapotafuta kanuni, hiyo ni historia. Unapoingia kwenye historia kumwangalia Archimedes principle, huyu ni historia, unamwangalia historia. Tunasikilizana vizuri? Kwa hiyo huwezi kukwepa historia. Kwa hiyo ninapoongea mambo ya kihistoria, usiseme sifundishi Biblia. Ndio Biblia. Ndio Biblia. Pigeni makofi mseme amina, japo hamtaki kupiga makofi mpaka mwambiwe. Maana hizo kanipiga jiwe hapo ulipo ukasema mbona amehama kwenye Biblia, anatuambia mwaka wa 4, mbona kwenye Biblia huko? Historia huwezi kuikwepa, popote ipo. Hata hii speaker hapa imetokea wapi? Tulikuta humu ndani. Mahali ilipotokea ni historia. Hili kanisa unafikiri limetokea tu? Kuna mahali limetoka hili kanisa. Hiyo sio historia. Sasa history ni mama wa masomo yote. Is the mother of all subjects. Ni mama. Kwa huwezi kupinga historia. Historia ni mzazi, anazaa kila mtu. Haleluya. Sura ya ngapi hiyo? Ya kwanza mpaka ya 7. Ya 8 mpaka ya 12. Kanisa lipo Uyahudi na Samaria. Uyahudi na Samaria. Sura ya 8, ya 9, ya 10, 11, 12. Kanisa lipo Uyahudi na Samaria. Mwaka gani? Mwaka wa 35 BK mpaka 48 mabano 50. Kwa nini 48 mabano 50? Inasadikika lilitembea kwa hiyo miaka 13 mpaka 15. Maana ukianzia 35 mpaka 48 miaka 13, lakini ukienda mpaka 50 ni miaka 15. Kanisa lipo Uyahudi na Samaria linafanya umisheni. Uyahudi na Samaria linafanya umisheni kwa miaka 10 na ngapi? Na 3 mpaka 15. Sura ya 8 mpaka ya 12 ya Matendo. Sura ya 13 mpaka ya 28 kanisa linatoka kwenye Uyahudi na Samaria. Hapa sura ya kwanza mpaka ya 7 mwanzo wa kanisa. Sura ya 8 mpaka ya 12 kanisa linapanuka. Sura ya 13 mpaka ya 28 kanisa linayafikia mataifa yote. Ndio hiyo unasikia hata mwisho wa nchi. Kanisa limefika mataifa mbalimbali, sio tena la kabila moja. Yerusalemu peke yake, lilianzia Yerusalemu, limekaa Yerusalemu miaka 5, lakini inapofika mwaka wa 6 tunaona umisheni unaanza. Sura ya 8 unamkuta Filipo anakwenda kufanya kazi ya Mungu, anaondoka na wengine nao wanatokea wanaenda. Sura ya 8 na ya 9 umisheni unafika wapi? Kwa Kornelio. Sura ya 10 tunaona Petro anatumwa kwa Kornelio. Umisheni Imefika kwa watu ambao sio Yerusalemu. Watu wameondoka wameenda kufanya umisheni. Kwa hiyo sura ya 13 hapa mpaka ya 28 kanisa linapanuka, linatoka kuwa la kabila moja Yerusalemu, linatoka kuwa la makabila mawili Yerusalemu, linatoka kuwa la makabila matatu Yerusalemu, linapanuka linaenda Uyahudi na Samaria, linatoka hapo linapanuka linayafikia mataifa yote mpaka sisi Tanzania tukafikiwa. Neno hili limetimia mpaka hapa Tanzania. Ndio maana wewe uko hapo, kwa sababu Bwana aliandika Injili itafikia mataifa yote. Sema amen. Kitabu cha Matendo kinaisha. Nitahubiri nini sasa? Kimeisha. Niambie nihubiri kitu gani? Maana ndio kimeisha. Kinachoendelea mgawanyo mwingine ni exegesis, uchunguzi ambao sasa huo huwezi kuupa muda, huo tunaupa miezi. Uchunguzi sasa tunaanza mstari wa kwanza unamaanisha nini? Mstari wa pili kati ya mistari 1007 tunaanza kuichimba yote hiyo. Utapanga dakika 10, utapanga wiki moja, hiyo ni miezi. Tumemaliza kitabu cha Matendo, pigeni makofi. Nani ana swali? Leo niruhusu maswali, japo sio kawaida ibada kuu kuuliza swali. Muda wangu umeisha nafikiri. Bado nimevuka dakika 3. Nitakiwa nimalize saa 6 kasoro dakika 5. Na zile dakika 3 ni kukuelezea historia, kwamba historia inamaanisha nini na nini. Nani ana swali mpaka hapo, watoto wa Mungu? Pengine nimekuacha wakati naelezea. Uliza swali, usiende kumuuliza mtu ambaye hakukufundisha. Mwimbaji mmoja au mama mmoja aje atuambie kwamba kitabu cha Matendo kina mambo gani. Mnaona mimi haya mambo naongea bila kuangalia daftari. Kwa sababu gani? Nimeshaweka ndani. Maana Biblia unapoisoma lazima upitie hatua tatu katika kuisoma. Moja, usome kawaida. Pili, ukariri. Tatu, ufanye meditation, uingie kwenye hali ya kufanyeje? Kutafakari. Vile tendo la kutafakari ndilo linalokupa utendaji, kwamba hapa hiki ninachokitafakari hiki kinaniongoza nifanye. Haleluya. Sasa nikiishia hapo nikasema simama nikuombee, kuna mtu atatoka hajajifunza chochote. Naomba sasa niweke hitimisho, tutoke sasa kule Yerusalemu, tutoke Uyahudi na Samaria, tutoke mwisho wa nchi. Kwetu sisi application, kwetu sisi inamaanisha nini kitabu hiki? Kwetu sisi leo, ujumbe wetu wa leo sasa ni nini? Tunapokitazama kitabu hicho katika mazingira hayo, hayo ni mazingira tu ya kitabu. Bado sijakupa ujumbe wa leo ambao wewe unatakiwa uondoke nao kwamba leo nimemuona Bwana. Leo Mungu amesema na mimi. Ninapohitimisha sasa, katika kuhitimisha, kitabu cha Matendo kinakaza nini? Kinakaza nini? Kinakaza mambo matatu. Kinakaza mambo gani? Matatu. La kwanza kabisa, mkazo juu ya Roho Mtakatifu, kwamba yote hayo yalifanyika kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo.
Amen.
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 Amen. Yalifanyika kwa sababu gani?
Roho Mtakatifu alikuwepo.
Hiyo ni Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia juu yao.
Ghafla kukawa na upepo wa nguvu ukivuma ukienda kwa kasi. Ndipo wote wakajazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo kumbe huwezi kufanya umisheni bila Roho Mtakatifu. Tuliona maswali ya umisheni, mliyaona wale mliokuwepo? Yale maswali ya umisheni mliyaona? Yapo maswali ya umisheni tuliyaona.
Maswali ya nini? Maswali ya nini? Mnayakumbuka mliokuwepo? Mnayakumbuka? Mnayakumbuka? Swali la kwanza lilikuwa linasema hivi: je, Roho Mtakatifu ananiongoza? Nisikilize vizuri. Je, Roho Mtakatifu ananiongoza au nafanya kazi ya umisheni kwa akili zangu mwenyewe? Unajua, ukiongozwa na Roho hatutakwambia vaa vizuri, hatutakwambia nyoa vizuri, hatutakwambia kaa vizuri, hatutakwambia wahi ibada, hatutakwambia toa zaka, hatutakwambia piga vyombo, hatutakwambia fanya hiki. Roho anatosha, maana yeye yuko pamoja na wewe muda wote. Mimi sipo pamoja na wewe muda wote. Kwa ndilo jambo lililowasaidia, waliongozwa na Roho. Pili, tunapohitimisha kitabu hiki, mkazo wao mkubwa ulikuwa ni nini? Kila jambo walilolifanya walilifanya kupitia jina la Yesu.
Amen.
Hawakuwa na jina jingine, hawakuwa na jina jingine, hawakuwa na jina la mafuta wala jina la maji wala jina la vitambaa wala jina la keki za upako.
Amen. Amen.
Walitegemea jina la Yesu, walitegemea jina la Yesu, walitegemea jina la Yesu, walitegemea jina la Yesu. Kila kitu kwa jina la Yesu. Ugonjwa uibuke wa aina gani, waliupiga kwa jina la Yesu. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Petro na Yohana wapo wanaenda hekaluni kusali saa 9 ya alasiri, wanafika wanakutana na kiwete aliyekaa pale mlangoni akiomba sadaka kila siku kwa miaka mingi. Walimwambia hatuna fedha wala hatuna nini dhahabu, tuna nini? Tunalo jina linalopita fedha, linalopita dhahabu, linapita mafuta, linapita maji. Hilo ndilo lipokee, pokea jina la Yesu. Haleluya! Pokea jina la Yesu hilo likuongoze. Sisi hatutegemei kitu kingine, tunatenda kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Sio maji. Anayebeba maji ameliacha jina la Yesu ana hasara. Mambo yatawezekana ndio, lakini sio kwa jina la Yesu. Ndio maana Biblia inasema wengine wanataja magari, wengine farasi, anatafsiri nini? Maji, wengine vitambaa, wengine mafuta, lakini sisi wenye roho tutalitaja jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hilo ndilo jambo wanalokaza, wanakaza juu ya kila anayeokoka lazima ajazwe Roho. La pili, wanakaza kila aliyeokoka lazima alitegemee jina la Yesu. Petro hajasoma, hana shule ya kawaida, lakini kwa kulitegemea jina la Yesu, kivuli chake tu kinapita, wagonjwa wananyanyuka kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya jina la Yesu. Sema amen wewe. Kiburi tu, kiburi. Wewe taja jina la Yesu, acha mambo, sijui ngoja niweke hapa nini, sijui niweke mafuta. Hakuna vitu kama hivyo. Usiweke chochote, wewe weka jina la Yesu. Fungua biashara, iambie biashara kwa jina la Yesu, wateja njoo, basi inatosha. Haleluya.
Haleluya. Tatu na mwisho, walilokaza sana ni neno la Mungu. Biblia waikaza Biblia, waikaza Biblia. Mkazo wao ni Biblia, mkazo wao ni Biblia. Hautawakuta wamebeba chupa za maji, wamebeba neno la Mungu, hilo linalowaongoza, hilo wanaloenda nalo, wakiwa mashujaa, wamejaa neno, wanatembea vifua mbele, wakiwa na neno, hawana maneno, wana neno. Mambo matatu yanayohitimisha kitabu cha Matendo, ambayo ndiyo application kwetu, kwamba haya ndiyo yanayoendelea mpaka leo, ndiyo somo kwetu sisi, kwamba tutategemea vitu hivi vitatu vikubwa. Vipo vingapi? Vitatu vikubwa. Hata unapoondoka ibada ya leo, sasa unasema leo nimejifunza kweli, leo nimepokea kweli. Kwa nini nimepokea? Kwa sababu nimetambua ya kwamba kwenye maisha ya kiroho lazima mtegemee Roho. Roho wa Bwana aongoze maisha yako. Jambo la pili, unapoendelea vipingamizi ni vingi, lakini pamoja na hayo, jina lipitalo majina ya maji, ya mafuta, ya vitambaa, nitaliinua, nitalisaidia. Bali na hilo, bado Mungu habadiliki. Neno lake ni ndio, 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 neno lake ni ndio. Haleluya! Simama mshangilie Yesu. Simama, sema amen. Sema amen. Piga kelele. Sema amen. Neno la Bwana, neno la Bwana liongoze maisha yako. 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 Usitegemee vingine. Nasema kaa kwenye neno, kwenye neno, kwenye neno,